Shalom mwana wa Mungu, wewe ni baraka sana na umeinuliwa sana, wewe umeketishwa juu sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye unanifuatilia wakati huu. Ni wakati mwingine tena ambaye Baba amependa tena tuzungumze maneno yake ya uzima, ambayo leo nilikuwa nataka nizungumzie juu ya habari ya Nabii Hosea. Nabii Hosea, nilipewa ufunuo kuhusu Nabii Hosea ya maisha yake yalivyokuwa yanamreveal Kristo kwenye maisha yetu pia na kumreveal upendo wa Baba kwetu, jinsi Baba anavyotupenda, ijapokuwa labda hatuenendi sawa sawa jinsi Baba anataka tuenende, lakini Baba bado anatupenda. Lakini kabla sijaenda kwenye somo lenyewe na kwenye utafakari, utafukuri ambao tunaenda kusikia ili na huu utafakari, maana hii ni tafakuri. Hii ni tafakuri hii, yani unaposikia na unatakiwa utafakari, yani utafakari ile tafakari sasa, yani inakuletea fikra mpya ndani yako, kwa sababu Kristo alichokuja kutukomboa, kuja kukomboa kitu kingine, alikuja kukomboa ufahamu wetu, yani ufahamu wetu, yani knowledge. Alikuja kutupa fikra mpya. Ndio maana unasikia kwamba tupate kuzikamata kila fikra zipate kumtii Kristo. Unaona kwamba kwa hiyo ilikuwa ni issue ya fikra, ni issue ya uelewa, ni issue ya, na ndio maana unaona kwamba sehemu nyingine anasema kwamba to get the knowledge of Christ and the wisdom of Christ. Yani unaona kwa kitu ni kile kile, yani kupata ule ufahamu wa Kristo na hekima ya Kristo. Yani ni issue ni ufahamu, kwa sababu ufahamu ndio unakufanya unakuwa huru kujielewa, yani kuelewa wewe ni nani, kuelewa haki yako ni nani. Hivi vitu vingine vya mwilini hivi sio issue sana, issue ni ufahamu wako. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo alikuja kudili na ufahamu wetu, na ndio maana unaona kwamba anasema kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Unaona kwamba inakwamba issue ni kufahamu, yani issue ni ufahamu, ufahamu wako. Issue sio kula vitu, issue sio kupewa vitu vya kula, labda mikate, labda mandazi, sijui mafuta, sijui maji. Issue ni ufahamu. Je, ukinywa maji ataleta ufahamu ndani? Atafakuri ndio hiyo utakuwa utafakari. Kingine nataka nizungumze, wanadamu tuna tabia ya baba yetu, na wanadamu tunapenda utukufu kama baba yetu anavyopenda utukufu. Tunaona Kristo mwenyewe alimwambia Baba, sasa imefika wakati Baba umtukuze mwanao ili mwanao naye apate kukutukuza. Yaani issue ya utukufu, anasema utukufu ule ulionipa nami nimewapa wao. Yaani ule utukufu ambao Baba alimpa Kristo, Kristo naye alitupa utukufu ule. Kwa hiyo sisi ni utukufu wa Baba. Yaani ni utukufu wa Baba, ni sifa kwa Baba. Sisi ambao tulimwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akatufanya kuwa viumbe vipya. Sasa kuna kitu ambacho nazungumza, nilikuwa natafakari sana. Unaweza ukawa ni nabii, unaweza ukawa ni mtume, unaweza ukawa whatever jina unavyojiita, mchungaji, unavyojiita sijui, ukajiita sijui mzee wa nini na nini, lakini reality inakuja wapi? Je, kile unachokifanya unakifanya from the heart, yani kutoka ndani ya moyo wako kwa ajili ya Baba, au kuna agenda za siri ndani? Kwa sababu kuna watumishi wa shetani na kuna wana wa Ibilisi na kuna wana wa Mungu. Na wana wa Ibilisi ni waongo siku zote kama baba yao. Sasa je, wewe unadanganya watu au unawaambia watu ukweli? Kama unawadanganya watu, itakuwa ni aibu kiasi gani ile siku umefika pale mbele za Baba, amesema kila kazi ya mtu itajaribiwa kwa moto. Afu kazi yako inajaribiwa kwa moto, inateketea yote, inaisha. Alafu Baba anasema Kristo anasema unaweza kujieleza pale kama Kristo alivyosema kwamba wengi watasema tulikuwa tunahubiri kwa jina lako, tulikuwa tunatoa mapepo, tulikuwa tunaponya. Kristo anasema siwafahamu mtokapo, siwajui nyie. Nyie ni wana wa Ibilisi. Siwajui, yapo mlifanya hayo. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea kwenye makapeti mekundu, unaweza ukawa una mafollowers wengi, labda mabilioni na matilioni. Ukienda nchi yote, nchi nzima inakuja pale kukuona, ikuone, ikusikilize, lakini issue yao, je, baba anakukubali? Baba anakukubali? Baba anakubali kitu unachokifanya? Baba anaridhia kile kitu unachokifanya wewe? Je, unafanya kazi ya Baba au unafanya kazi ya Ibilisi? Tafakuri hiyo ni tafakuri. Mwana wa Mungu. Wako wana wa Ibilisi, wako wana wa Mungu. Wako watu wanashika Biblia wanatembea nazo barabarani kila Jumapili, lakini ni wachawi.
Wanaloga wenzio, wanataka kuharibu maisha ya wenzao, wanataka kuua wenzao. Hatukutana nao kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe, anasema amina. Lakini mara nyingi naona hata ukiwaambia hawawezi kusema Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Bwana asifiwe. Mimi nawashtukiaga. Hebu tutoke huko, so point yangu leo. Hebu tuende kwenye kisa ambacho tunazungumzia. Mimi nilikuwa nataka kuzungumza juu ya upendo wa Baba kwetu, jinsi Baba anavyotupenda na Baba akawa anajireveal kuonyesha pendo lake kwa kumtumia Hosea. Sasa tunaona Hosea alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, alafu Mungu akamwambia nabii Hosea, naomba uende ukachukue malaya umuoe awe mke wako. Sasa mimi najiuliza kwa mapasta wa leo hii, mnawasema mnawaambia watu ni malaya hawataenda mbinguni. Sidhani kama mnamuelewa baba yenu na sijui kama mnaelewa tabia yake, kwa sababu ukiangalia baba anamwambia Hosea akamchukue malaya kahaba umuoe. Alafu kahaba anamchukua anamuoa, anazaa naye mtoto wa kwanza, anapewa jina fulani kuendana na wana wa Israeli wa jinsi walikuwa wanavyomsumbua baba. Baba anasema siwajui, mwite mtoto siwajui, maana hawa siwajui hawa, maana mimi nawapenda lakini siwaelewi. Yeah. Yaani kama vile baba anavyozungumzia Yerusalemu kwenye Ezekiel anasema Yerusalemu alikuwa ni mke wangu na nilimpamba kwa mikufu na nani na vitu vya thamani na dhahabu, nikamremba akapendeza sana, lakini alivyoona uzuri wake ukamchanganya, akaanza mambo ya ukahaba, akaanza mambo ya umalaya, akaanza kumfunulia mapaja kila mtu apitaye, akawa anafanya naye umalaya, fanya naye ukahaba. Lakini watu wengi wakisikia hivyo wanafikiri ni mapenzi. No, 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 no. Mungu aliweka mapenzi, aliweka afanywe. Kama wengine wanafikiri tu kwamba Adamu na Eva walifanya mapenzi. Huo ni uongo wa shetani. Kwani ng'ombe si wanafanya mapenzi mpaka leo? Mbuzi wanafanya mapenzi, kuku wanafanya mapenzi. Kuna kiumbe kingine kisichofanya mapenzi. Hiyo ni system Mungu aliiweka, wala Mungu hana shida nayo. Shida ya Mungu anapozungumza habari ya uzinzi na uasherati, anazungumza habari ya kutokumsikiliza yeye, kuchanganya yeye na miungu. Huo ndio uasherati. Na ndio maana akamwambia kwamba yani wewe Yerusalemu umeniacha umeenda kuabudu miungu mingine, miungu ya Baali. Unataka kunichanganya mimi na miungu ya Baali? Yaani unataka kuwa na mume wawili, yaani uwe na mume mimi Mungu, alafu uwe na mume Baali. Tu wote tunashare sehemu moja. Huo ndio umalaya, huo ndio uzinzi unazungumziwa kwenye Biblia. Na kwa leo kwenye Agano Jipya tukizungumzia habari ya uzinzi au uasherati ambao Mungu hautaki, ni huu wa kuchanganya mabwana wawili. Bwana wa kwanza ni Musa, na ndio maana Kristo ili asichanganye kuwa asiwe na mke malaya, alibidi Musa aondoke. Musa aondoke ampishe, alafu yeye ndo awe Bwana. Sasa ukishikilia Torati na neema, kwa sababu Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo Yesu. Kwa hiyo ukishikilia vyote viwili, wewe ni kahaba, wewe ni kahaba. Na Kristo alisema hakuna anaweza kutumikia mabwana wawili, hakuna. Atampenda huyu zaidi au anaweza akamchukia huyu. Lakini kwa mwanaume asitaki kwenda huko, maana mnapenda kunikosoa sana. Acha tuende kwenye pointi, acha tuende kwenye pointi, inauma lakini utaelewa. Sasa tukiangalia kwa mfano, yani Kristo anasema kwamba amejiandalia kanisa ambalo ni bibi harusi asiyekuwa na mawaa, mwenye bikira, yaani hajafanya mapenzi na mtu yoyote. Unajua watu wakisikia wanafikiri ni mapenzi, mambo ya kuvuana nguo. No, ni mambo ya wewe unavyoamini. Unaaminije? Unaamini kuendana na jinsi ulivyoelekezwa na Kristo. Unamsikiliza Kristo, unamsikiliza Musa. Ndio maana pale kwenye mlima pale, wakati Yesu akiwa pale mlimani, wakashuka Musa na Elia na Petro alikuwa pale, wengine walikuwa kule mbali. Na Petro alipoona Musa na Elia akaanza kuzungumza, Bwana, Bwana, ingekuwa vizuri tujenge banda vitatu Bwana, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia na kimoja cha kwako. Mungu akabidi aingilie kati bwana, akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. So kanisa leo mnamsikiliza nani?
Mnamsikiliza Musa au mnamsikiliza Yesu au mnamsikiliza Elia? Utakuwa msikilize Kristo. Kristo anasemaje? Kristo yeye anasema alitupa amri mpya. Amri hiyo ni nini? Upendo. Imeisha. Sasa wewe unakuja kuwafundisha watoto maamri kumi ma nini, unakuja kuingiza watoto watu chini ya laana ya Torati. Sababu Torati ni laana, Paulo aliita ni huduma ya mauti. Anasema yeye alihesabu yote mambo yote kuwa ni mavi baada ya kumjua Kristo. Maana alijua kwamba alichokuwa anakijua kilikuwa hakiwezi kuleta uzima. Maana Torati ilikuja ili dhambi iongezeke, ili kwamba mwanadamu ajione kwamba hawezi kupambana yeye peke yake akapata haki mbele za Mungu na kuingia mbinguni, bali ni kwa njia ya kumwamini jinsi Baba anavyopanga. Unataka kuingia mbinguni? Rahisi sana. Amini. Amini nini? Amini Kristo aliondoa dhambi. Dhambi hazipo tena. Kama Kristo aliondoa dhambi, je, unaamini aliondoa? Na kama aliondoa, wewe unapata wapi dhambi? Kwa sababu kwanza kitu kimoja, kwanza watu wanachanganya. Hebu nikuulize swali moja. Kwa nini Paulo kwenye Warumi ile sura ya 12, ile sura ya 5 mstari wa 12 anasema hivi, dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja, Adamu. Kwa kukosa mtu mmoja, dhambi ikawafikia hata wale wa kufanya kosa hilo, wote wakaonekana wamefanya dhambi. Lakini kwa kupitia mtu mmoja mwenye haki ambaye ni Yesu Kristo, akaiondoa dhambi. Unakwama wapi wewe? Ufahamu. Change of. Badilisha ufahamu wako. Pokea ufahamu wa Kristo. Pokea hekima ya Kristo. Ndio maana Yohana Mbatizaji anamuona sorry. Yohana Mbatizaji anamuona Yesu wakati anakuja kubatizwa mto Yordani. Akisema, tazameni, huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Tazameni, huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Sisi hatujafanya dhambi, aliyefanya dhambi ni mtu mmoja, Adamu. Hii mambo ya Torati simekuja tu hapo juzi juzi hapo wakati wa Musa. Wale wakina Ibrahimu, je, walipokea Torati? Wakina Adamu walipewa Torati? Lakini walipewa si kwenye mti wa bustani ya Eden kulikuwa na miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni Torati. Ndio maana Paulo anasema singalijua kuiba ni dhambi kama Torati singeniambia. Singejua kusema uongo ni dhambi kama Torati singeniambia. Kwa hiyo maana ufahamu au ujuzi wa kujua kwamba hii ni dhambi ni Torati. Au tuseme kipimio cha kujulisha dhambi hii ni dhambi, kama vile kipima joto kile cha kupima malaria ni Torati. Lakini kwani Mungu alipotoa Torati alitoa kwa lengo zuri? Na ndio maana hata Adamu alizuiwa asitaki kujua habari ile, akaambiwa usiku utakapojua habari ya ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Utakufa. Shetani akaja akamdanganya, akamwambia alijua mtakuwa kama yeye kwa kujua mema na mabaya. Hivi lakini kwa nini watu tunakwama kwenye ufahamu? Tunachezea ufahamu sana. Sasa mtu wa uzima ni Kristo. Na leo Kristo amekuja, tuko naye, ametupa uzima wa milele. Amesema hata ujapotoka kwenye mwili huu, ujapokufa, utakuwa unaishi. Unataka kuishi? Unataka kuishi milele? Amini kazi tu ya msalaba. Amini Kristo aliziondoa dhambi. Na sio dhambi zako. Wewe hujafanya dhambi, wewe unajua dhambi. Wewe unajua dhambi. Hao wanaisema dhambi dhambi, kuna watu wanafanya dhambi mbaya kama hao. Wauaji. Kwa sababu mtu asali kwenye kanisa lako unataka kumuua, kwa sababu mtu hayuko kwenye dhehebu lako unataka kumuua, kwa sababu mtu hayuko kwenye wewe, vitu gani hivyo? Wewe fanya vizuri, mimi nitakuja kwako. Zuri, hutaki kutumia nguvu kutaka kutoa roho za watu. Unataka kuleta mambo ya Wayahudi hapo. Wayahudi walikuwa wanaua watu, kina Paulo. Asikia mtu anataja jina la Yesu anaua. Na hiyo yote hii mimi nasema ukweli. Ukiifuata Torati, Torati sio salama, ni nguvu za giza. Si Paulo ameandika kwenye kitabu cha Matendo. Anasema Kristo alimkomboa kutoka kwenye nguvu za giza.
Na akamwambia naenda unaenda ukawatoe wenzangu wa hizo nguvu za giza. Nguvu za giza ni torati. Kwani Paulo alikuwa ni mchawi? Si alikuwa ni Farisayo? Farisayo ni mwalimu wa sheria. Sheria ipi? Torati. Akamkomboa kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza torati ndio nguvu. Na ndio nguvu ya shetani alikuwa anatumia kuwashtaki watu usiku na mchana mbele za Baba. Ndio Kristo akigongolea pale kwenye msalabani. Wakolosai inasema pale, akaigongolea ile hati ya mashtaka pamoja na hukumu zake, akaiondoa isiwepo tena. Wewe unakujaje kuwafundisha watu kitu hakipo? Hata hao walioandika kwenye Biblia huko wamesema ndio wanaita ni kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Ukisema kumbukumbu la mtu fulani ameshakufa, sasa hivi tena. Kumbukumbu. Leo tunafanya kumbukumbu ya mwalimu wa rais wetu ambaye alifariki. Kwani yupo tena? Si kumbukumbu. Ndio maana inaitwa kumbukumbu la Torati. Tunataka tusome tu kama kurejea tu kama kujifunza, lakini sio kitu cha kuishi wala kushika. Hakiwezi kukuletea uzima. Hakuna uzima kwenye maandiko. Uzima uko ndani ya Kristo. Uzima uko ndani ya Kristo. Kristo ndo neno. Naye neno, naye Kristo alikuwa ni neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno ni Yesu Kristo. Yeye ndo uzima. Achana na makaratasi haya yaliyoandikwa huko, hayana uzima. Yesu aliwaambia mnachunguza maandiko mkifikiri mtapata uzima huko, ala mji kwangu. Mimi ndo mwenye uzima. Njoo kwa Yesu, muamini Yesu Kristo. Leo naomba niishie hapa, sitaki niongee sana. Kwa ni baraka sana. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Amen.